Malengo yangu si kuishia hapa. Hii ndio safari ama lango la safari yangu ya uongozi. Malengo yangu kufika mbali zaidi. Hata ndoto yangu kuu kabisa kuwa rais wa nchi hii ya Tanzania. Nilipokuwa mdogo nilisema mimi nataka kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo hii naona kama ni safari yangu ya kwanza. Na Mama Samia ameweza kuwa rais wa Tanzania na ni mwanamke na ndiye amevunja rekodi Tanzania, basi na mimi inshallah nitafika huko. Lakini lengo langu kuwa rais wa Tanzania. Lakini nimepata kura 1925, kura za ndio kabisa. Nimeshinda mimi na wajumbe wangu. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa ngumu sana kwa sababu nimeingia kwenye siasa muda mrefu. Nilikuwa nikihudumu katika Chama cha Mapinduzi kama katibu wa tawi mwaka 2017 mpaka 2022. Nimehudumu kuwa katibu wa vijana na nikagombea nafasi mbalimbali, lakini haikuwa wakati sahihi, nilikosa mara nyingi, lakini sikukata tamaa kwa sababu nina nia nafsini mwangu. Kwa hiyo nikaendelea kugombea, na hata ilipofika wakati wa uchaguzi huu wa serikali ya mtaa nilijipanga kwanza, nikaamini kwamba naweza, na ndio nikaingia kwenye kinyang'anyiro na hatimaye nimeibuka kuwa mshindi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Makuti B, kata ya Magomeni. Ahadi yangu ya kwanza kabisa kwa wananchi wa mtaa wa Makuti B ilikuwa ni ofisi ya serikali ya mtaa. Tuna ofisi ya serikali ya mtaa ambayo tumepanga kama pango kwenye nyumba ya mtu binafsi. Kwa hiyo pale usalama wa nyaraka za serikali na baadhi ya siri za wananchi haziko salama. Kwa hiyo nitaanza na ajenda hiyo kwa sababu mtaa wangu umebarikiwa nafasi nyingi za wazi ambazo zinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo tutaomba vibali pale na ridhaa kupatiwa moja ya nafasi katika mtaa wangu ili tupate kujenga serikali ya mtaa wa Makuti B. Hiyo ndio ninazo nyingi, lakini hiyo ndio ajenda yangu kuu kabisa ya kwanza nitakayokwenda kuanza nayo katika mtaa wangu.
Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Kiapo cha utiifu na uadilifu. Kiapo hiki kinaapwa chini ya kanuni ya 47, kanuni ndogo ya 3 na ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024, tangazo la serikali namba 574 ya mwaka 2024.